Moja ya gauni ambalo alilivaa Zuchu usiku wa Charles 2023 pale Lamada ni gauni lake safi kabisa ambalo limepostiwa na Mama Dangote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mama Dangote ameandika moja ya caption safi kabisa. Show hiyo ilipigwa ambayo ilikuwa ni tarehe 31, yani mkesha wa mwaka mpya. Show hiyo imekuwa ya kihistoria kwa sababu imefanywa siku mbili, ambayo ilikuwa ni tarehe 31 mwaka 2022 na tarehe 1 mwaka 2023. Moja ya gauni hilo bana, Mama Dangote ameliposti katika ukurasa wake wa Instagram, huku watu wengi wakimsifia sana kuwa Zuchu alipendeza sana toka waanze kumuona Zuchu kwenye nguo hii ilimkaa sana. Lakini Mama Dangote yeye aliposti moja ya picha hiyo na akasema hivi, Zuhura, akaweka emoji ya makopakopa, ndio nguo ya ndoa kwa Waislamu, akamtagi official Zuchu. Ndio nguo ya ndoa kwa Waislamu. Je, ni kweli nguo ambayo ameivaa Zuhura kama nilivyokusogezea hapo juu ambayo unaitazama ni kweli ni nguo ya watu wanao yani ni nguo ya ndoa kwa Waislamu? Dondosha komenti yako hapo kwenye ukurasa wetu wa Safi Online ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii ya Mama Dangote kuzungumza hivyo. Hata ukipitia katika ukurasa wa Zuchu utagundua nguo hii imepata likes nyingi na komenti nyingi sana. Yani kwenye ukurasa wa Zuchu bana, nguo hii ina likes 144,885 huku komenti zikuwa 42,000. Unaona bana. Lakini Mama Dangote baada ya kuposti moja ya issue hii, moja ya gauni hili ambalo na mimi nimekusogezea na caption hiyo, wadau wamekuja wakaendelea kuzungumza na sisi tutapitia komenti baadhi ambazo zimedondoshwa huku kwenye uwanja wa Mama Dangote. Lakini Mama Dangote yeye alivyoposti, Zuchu yeye alikuja akaweka emoji zake safi tu za kucheka, lakini huyu mwingine naye aliweka komenti yake safi sana kwenye uwanja wa komenti akasema hivi kuna ndoa ya hii familia yeye tushazoea na kuna harusi. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema nguo ya ndoa ya Waislamu haiwi makwapa wazi. Nguo ya ndoa ya Waislamu haiwi makwapa wazi. Lakini huyu mwingine mtu na mkwewe wake wenyewe akaweka emoji za kulia, mtu na mkwewe wake wenyewe. Lakini huyu hapa mama mnafiki huyu jamani, kwa Tanasha Nazari ilikuwa hivi hivi, ila Mungu anakuona wewe mama. Mama huyu ni mnafiki sana. Kwa Tanasha Nazari ilikuwa ni hivi hivi, ila Mungu anakuona wewe mama. Lakini huyu mwingine, kwa huyu lazima usalende. Kwa huyu lazima usalende. Chezea Zanzibar wewe, kila aina ya dua zipo. Kwa huyu Zuhura lazima usalende. Chezea Zanzibar wewe. Kila dua zipo. Zenji hiyo bana. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, kumbe na nyie Waislamu oh. Kumbe na nyie ni Waislamu. Naulizwa Mama Dangote, na nyie ni Waislamu? Lakini huyu hapa mwingine naye aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, anachokifunika nini hapo? Mambo yote yako wazi. Akaweka emoji za kucheka. Vipaji tuishavichoka kuviona maji matupu. Oh, he. Lakini mwingine huyu alikuja akasema hivi, huyu mbona anafaa kuolewa na Mandonga kabisa. Oh, he, he. Huyu mbona anafaa kuolewa na Mandonga kabisa, akaweka emoji za kucheka. Lakini mwingine huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa, kweli malaya haachi asili yake, ipo siku Mungu atawaumbua wote Freemason, tutawajua hadharani. Oh, he, he. Kazi ipo jamani. Lakini huyu mwingine aliweka komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti wa Mama Dangote akasema hivi, watu wanafiki nyie, akaweka emoji za kucheka, mlimvalisha pete mganda, yani Zari the Boss Lady, na hakuolewa, ataolewa huyu mchamba mimba, akaweka emoji za kucheka. Mpambeni tu ajiachie vizuri, mpambeni tu ajiachie vizuri, aambulie mtoto. Maneno ya mdau huyo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake sana safi kabisa akasema Hamwongelewi siku hizi nyie. Hamwongelewi siku hizi nyie. Anapendwa sana huyu, akasema hivyo. Huyu Zuhura bana anapendwa, anapendwa sana, maneno ya mdau huyo. Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake safi kabisa akasema, Zuchu ni mwanamke kama wengine. Zuchu ni mwanamke kama wengine tu, ila sisi wengine tunataka Mondi yule wa kazi, sio Mondi wa mapenzi kama huyu hapa sasa. Zuchu ni mwanamke kama wengine tu, ila sasa wengine tunataka Mondi yule wa kazi na sio wa mapenzi kama huyu hapa sasa. Kaweka emoji zake safi kabisa za kulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, waliosema Zuhura haliwi sio kweli, wanazusha wawe ndio mwisho wao. Lakini huyu hapa alikuja alijua kupendeza jamani. Oh, alijua kupendeza jamani. Mama D kwa kupamba tu upo vizuri. Mama Diamond, Mama Dangote kwa kupamba tu upo vizuri. Waislamu wanachaga makwapa wazi hivyo. Waislamu wanachaga makwapa wazi hivyo. Harusi tunayo hatuna. Oh, eti harusi tunayo hatuna. Waislamu huvaa nguo za kujistiri, sio mabega na kwapa wazi. Waislamu bana wanavaa nguo za kujistiri, sio mabega wazi. Komenti zilikuwa nyingi sana kwenye uwanja huu wa Mama Dangote, ambapo likes zilikuwa ni 8,079 huku komenti zikiwa 211 ndani ya masaa mawili tu toka posti hii imepostiwa kwenye ukurasa huu wa Mama Dangote. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, inakutakia maandalizi mema ya mwaka mpya.